Licha ya Taifa Stars kutoka sare ya 2-2 na timu ya taifa ya Guinea katika mchezo wao wa mwisho wa kundi D michuano ya CHAN 2020, mashabiki na baadhi ya waandishi wa habari kutoka mataifa mbalimbali walikuwa wanatazama mchezo huu hapa uwanjani, ni kwamba walikuwa wakimsifia uchezaji wa Feisal Salum Feitoto, ambaye licha ya timu kutosonga mbele, lakini alionekana akiwa katulia kwa kiwango kikubwa sana. Baada ya mchezo kumalizika, tukamdaka Feisal Salum.
Mashindano ni mazuri na tumejifunza kitu, lakini kwa mchezo wa leo imekuwa mbaya kwetu kwa sababu tumedraw na tulikuwa tunataka ushindi zaidi. Kwa hiyo Mungu katujalia tumepata draw, kwa hiyo tunamshukuru.
Yana maana gani kwa nafsi, kwa binafsi kushiriki michuano kama hii?
Michuano kama hii kwanza tunajifunza wingi wa wachezaji wapya hapa. Kwa hiyo tunajifunza, kwa hiyo tunamshukuru Mungu tumejifunza mengi. Kwa hiyo tutajipanga kwa mwaka unaokuja inshallah.
Aishi Salum Manula ambaye Watanzania wamempa jina la Air Manula, lakini Bongo Zozo anakuambia Manula ukuta. Tulipata nafasi ya kuzungumza naye baada ya mchezo huu kumalizika, Tanzania ikiwa imetolewa. Ana nini cha kusema kwa Watanzania?
Sasa tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kumaliza mchezo wetu salama, lakini pia nadhani Watanzania wameona na watu wote wameona namna tulivyoweza kupambana kuhakikisha tunafanya vizuri na tunaweza kupata tiketi ya kwenda kwenye robo finali, lakini bahati haikuwa kwetu, na kama ulivyoona mchezo ulikuwa mgumu, kwa sababu pia wenzetu nao walikuwa wanafanya kila jitihada ili waweze nao kupata matokeo mazuri, lakini tunamshukuru Mungu na nashukuru wachezaji wenzangu, kwa pamoja tumeweza kupambana mpaka dakika ya mwisho, lakini kikubwa kwamba haikuwa riski, lakini kupambana tu, wachezaji tumepambana na kuhakikisha kwamba tunapata matokeo mazuri.
Kutoka Douala, Kameruni, mimi naitwa Ramadhani Mwelondo, ripota wa Ayo TV.